Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea dabi ya Kariakoo inayowakutanisha kati ya Young Africans dhidi ya watani wao Simba Sports Club, na mechi hii wenyeji ni Young Africans ambao mchezo huo utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ingawa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inaingia na kumbukumbu mbaya baada ya mechi ya mara ya mwisho kupoteza kwa idadi ya mabao 5-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hivi sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeenda kukita kambi visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo huo wa tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimekita kambi huko visiwani Zanzibar, wapo nyota ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, na kocha Abdelhak Benchikha atakosa huduma za hawa wachezaji. Mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kukosekana ni Aishi Salum Manula ambaye amepata majeraha ambayo yanazidi kumweka nje kwa takribani miezi 6, lakini pia yupo Aubin Kramo, mchezaji ambaye hivi sasa anafanya mazoezi na klabu hiyo akijiandaa na msimu wa 2024-25 baada ya kupata majeraha ya muda mrefu. Lakini pia mchezaji ambaye atakwenda kukosa mchezo huu ni John Raphael Bocco ambaye yeye basi ameweza kugeukia upande mwingine akiwa anajifunza ukocha zaidi na hivi sasa hayupo katika timu na akifanya mazoezi na timu pamoja. Lakini pia wataenda kumkosa goalkeeper Hussein Abel, mchezaji ama goalkeeper ambaye alisajiliwa kutoka KMC kuja kuchuana na magolkipa waliopo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwemo Ayubu Lakred, Aishi Salum Manula, lakini Ali Salim Katoro. Bana, yapi maoni yako juu ya kikosi hicho na nyota hao wanakosekana katika kikosi hicho? Usisahau kusubscribe. Bye bye.